Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila tuko hadhiri hapa. Hapa ni Kinyasi na hapa ni Kondoa na hapa ni Dodoma. Walilahi alhamdu. Tukihudhuria hapa katika mji wa Kinyasi kwa ajili ya kumstiri almarhum Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Bashir Safia. Na hapa tuko na viongozi wangu ambao ni watu wa karibu sana na almarhum Sheikh Bashir. Kuliani kwangu hapa ni naye Al-Habib Said Abbas bin Said Ahmad Alwi. Na kushotoni kwangu hapa ni naye Sheikh Athmani Ngasa, ni moja katika watu wa karibu sana na almarhum. Tuweze kupata walau mawili matatu kutoka kwa viongozi wetu hapa kuhusiana na almarhum ili tuweze kupata faida nyingi. Alhabibi, karibu sana Babu Salam Online TV, na imewasili hapa kwa ajili ya kutambua ukaribu wako na almarhum. Na tunafahamu almarhum amefanya kazi kubwa nyingi sana za Mwenyezi Mungu ambazo kwa kweli amesomesha kwa wingi kadhalika hivi. Leo hayuko tena na ni moja katika watu ambao uliotoka nao Dar es Salaam. Naamini kwamba tunaweza kujifunza kwako mengi kutokana na almarhum unavyomfahamu. Tuombe kidogo walau pengine wengine waweze kusikia sauti yako kwa kupitia kukutaja majina yako, alafu moja kwa moja utuelezee vile unavyomfahamu Alhabib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Abbas Said Ahmad al-Muhajir bin Said Alwi Badawi. Tumejumuika hapa kwa ajili ya kumwaga mmoja katika mujahid waliopigana jihadi na wakafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Bashiru. Mimi nimemjua ukubwani na nimemjua kupitia kwa mzee wangu na kupitia alaka yake, alaka zao. Alaka ya Sheikh Bashiru na mimi ni ndefu kutokea kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Network ile inatembea mpaka imefika mimi kumjua, na kwa bahati nzuri naweza kusema maulidi ya mwaka jana nilihudhuria mimi, kama mlikuwa mmefuatilia katika vyombo, kutokana na mzee wangu. Ni maulidi ya mzee wangu, ni maulidi ya baba Sheikh Bashiru. Maulidi yake alikuwa haweki tarehe mpaka baba amwekee. Akamwambia mzee, mimi sitofanya maulidi mpaka uniambie. Mzee akamwambia mimi naumwa. Akamwambia basi mimi maulidi yangu nitaakhirisha mpaka utakapokuwa sawa. Mwanafunzi wake Sheikh Anas hapa anaelewa yote, maana yeye ndo mratibu wa hizi shughuli. Mpaka mwisho mzee akaona sasa haya maulidi atakwenda mbali, akamwambia basi atakuja kijana wangu yafanye maulidi. Ndo nikaja. Lakini kabla ya hapo tulikuja akatupokea Sheikh Bashiru. Kabla hatujakutana mimi na yeye ana kwa ana, tulikuja kusalimia hapa, tukakuta zafa tu zimetoka hapa, tukashindwa kupita, tukaingia ndani. Asema hii ni nyumba ya masharifu, utapita vipi hapa bila kuingia kwangu Said? Hata kama ni dakika chache, moja hapa mnisalimie muondoke. Kutokea hapo mpaka hii dakika ya mwisho na Sheikh Bashiru, alaka yetu ni kubwa sana. Kazi zake anazojua zaidi itakuwa ni Ustadh Athman, kwa sababu Ustadh Athman amesomeshwa na yeye na walikuwa wametoka chuo kimoja na anamjua zaidi. Mimi nimemjua ukubwani, lakini alaka yetu ni kubwa sana. Ni alaka ya mpaka imefanya nashindwa kukaa kule bila kuja kumuaga. Ndio tumekuja hapa kujumuika kupata na sisi nafahati na baraka zake, hasa atakayokuyaomba na yeye pia sema akishukuru, na sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa fungu letu. Kwa hiyo nakurudishia mikrofoni hiyo kwa uchache ninavyomjua mimi Sheikh Bashiru.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa tukimsikiliza Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said Abbas bin Said Ahmad Alwi Jamalulail, mashallah. Kama tulivyomsikia ni moja katika watu ambao walikuwa wakifanya kazi kubwa sana katika kanda hii ya Kondoa, walilahi alhamdu, na nje ya Kondoa.
Kama tulivyomsikia hapa Sheikh Bashir alikuwa ni mpambanaji, anahakikisha kwamba dini inasonga mbele. Naye hapa kushotoni kwangu ambaye anaweza kujitambulisha majina yake na tukapata historia vile vile kutoka kwake Alhabib. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wa mawalahu wa baad. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Athmani Ibrahimu Ngaso, ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Bashiru waliosomeshwa tukiwa Masange, pia na ni mwanafunzi wa Sheikh Sungu. Kwa taarifa kidogo, Ustadh Bashiru mimi nimemkuta Masange kabla hajaondoka kuja kusomesha Kinyasi, lakini kwa muda mchache akatusomesha Jurumi takriban kama mwezi mmoja, mwalimu akawa amemtoa kuja kusomesha Kinyasi. Lakini kwa tawadhu yake ilivyokuwa kubwa, alipokuwa akisomesha robo, alikuwa anarudi kila Alhamisi anakuja pale madrasa Ali Badawi, tukikaa naye kwenye chumba kimoja, akinifuata na kusema hembu, katika zile fasulu alizokuwa anazikusudia, basi akisema kwamba hembu pitisha pitisha hapa, hembu pita nikusikilize. Na nilikuwa nashukuru sana kwamba nikipita akikubali, najua kwamba nimefaulu na mimi nimejua tafsiri vizuri. Na kama kuna mushkili na yeye ameona inawezekana ukawa na kamushkili, basi alikuwa ananiuliza, lakini wakati mwingine anakubali kabisa kwa akili hii sawa sawa, kwa tawadhu yake ilivyokuwa. Mpaka ameendelea akaja akawa ni mwanazuoni mkubwa, hakuna sasa tukasema katika elimu yake. Baada ya kufa kina almarhumu Abdurrahmani, basi yeye ni mwanazuoni mkubwa katika chuo cha Ali Badawi. Ni mtu ambaye tulikuwa tukimtegemea sana. Shekhe mwenyewe alikuwa hasemi jambo au kitu chochote, hata kama ni neno lolote la kielimu, basi alikuwa akimtanguliza Shekhe Bashiru. Na pia sio shekhe wa kata tu, ameendelea akawa shekhe wa kata, akaja akawa mashekhe katika mashekhe wa wilaya kumsaidia shekhe wa wilaya Shekhe Chalo. Ilifikia wakati wa uchaguzi, niliombwa, baadhi ya wazee waliniomba nigombee katika wale mashehe saba wa wilaya, na mimi nikaenda kwa mwalimu nikamwambia sitokuwa na elimu ya kujitosheleza nikiwa wilayani kama Sheikh Bashiru hayupo katika eneo hilo. Sasa naomba na Sheikh Bashiru pia nimchague, nimpeleke jina lake. Na ni kweli nikachukua jina lake, Sheikh akanikubalia mpaka leo hii amefariki, ni mmoja katika masheikh wale saba wa wilaya. Kwa hiyo kielimu, kitawadhu, wallahi ni shekhe mkubwa. Mimi nilikuwa nikimfananisha Sheikh Abu Idi akiongea na yeye, nilikuwa nawafananisha utafikiria ni mapacha katika fani zao, hoja zao, na Mwenyezi Mungu hivyo mpaka ameukutanisha. Haikupita wiki Sheikh Abu Idi tayari na yeye amemfuata. Alikuwa na madraki kama Sheikh Abu Idi, ukimsikiliza Sheikh Bashiru. Kwa hiyo inshallah kwa chache ni huu, na pia ukifuatilia mpaka katika mazishi ya shekhe wake au shekhe wetu Shekhe Ramadhani Sungu, ni yeye ndio alikuwa msimamizi mwanzo mwisho, na alikuwa na uwezo kusimamia kuwa MC mwanzo mwisho. Kikubwa kile tunachokipenda basi na Mwenyezi Mungu anakipenda, na akawa na alaka kubwa na masharifu. Hajawahi kukanyaga Lamu, lakini anafungamano utafikiria amesoma Lamu, alivyokuwa anawapenda masharifu, na masharifu walimpenda hakika kumpenda. Na ukisikia Ali bado wamesoma fani, basi namba moja walikuwa wakimsikiliza yeye. Inshallah mpaka hapa kwa ikhtisari hii nadhani nimeeleweka, mengine inshallah wapo wengine wanayejua zaidi kuliko haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na haya ndiyo historia ama hii ndiyo historia ya almarhum Fadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Bashiru Safi. Na hapa tunasema tuko Kinyasi Hapa tuko Kinyasi. Mabwana, niweze kumalizia katika darsa yetu fupi ambayo tumeomba kwa muda kidogo. Leo Alhabibi hayuko, mzee wetu, shekhe wetu hayupo. Unaizungumziaje safari ya mauti?
Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru. Mauti ni mlango na kila mtu atauingia. Kikubwa ni kwamba baada ya kuingia ule mlango na kwenda wapi? Peponi, motoni. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sheikh Bashiru kwa ushuhuda wa watu wale wanamshuhudia ni mtu wa peponi. Tumesema antum shuhada Allahi fi ardhi, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Hakuna mtu aliyoko katika hili eneo hapa atakuambia kwamba Sheikh Bashiru hakufanya kazi. Wewe ni ushahidi tosha kwamba huyu mtu ni mtu wa peponi. Tumekuja kumsindikiza mtu mmoja au tumekuja kuisindikiza nguzo katika nguzo ambayo bado ilikuwa inahitajika katika kanda yetu na katika Uislamu. Alikuwa mpambanaji kama Sheikh Athman anavyosema hoja zake. Nafikiri masalafi hapa walipata changamoto kubwa sana na huyu bwana. Alitetea sana tarika, alitetea sana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyendo zake ni safi, hakujulikana kwa mambo ambayo yasiyokuwa na murua. Amesomesha, ametoa wanafunzi. Hii ni ushahidi tosha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampandisha daraja zake kwa aliyoyafanya, na sisi tunamwombea maghfira. Na hapa kuna mwanafunzi wake Sheikh Anas, naye ningeomba aseme mawili matatu kuhusu mwalimu wake. Falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Anas bin Juma, ni katika wanafunzi wa shehe. Shehe kubwa katika kipindi hiki cha anaumwa alikuwa akihusia sana ibada, na hususan akawa anasisitiza sana afya. Afya ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, na ukiwa na afya utakuwa ufanya sana ibada. Na kipindi chote anaumwa hakuwa akiacha swala. Tukienda hospitalini tukirudi, basi tutasikia bwana Hassan, tawadhisheni mimi nifanye ibada. Anafanya ibada, unamwacha kwa muda, kisha akimaliza ambia nihamisheni, nipelekeni nikapumzike. Kwa hiyo ibada akafungamana nayo, na kalima yake ya mwisho yeye ni afya ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu, na tuitumikie sana afya, kwa sababu afya ndo msingi wa maisha ya mwanadamu, na tufanye sana ibada. Yaani yeye kasisitiza sana katika watu kujikinga, kujikita katika ibada. Ibada ni mfumo wa maisha ya mwanadamu wote. Kwa hiyo mwalimu wangu yeye alikuwa sana akipenda masuala ya dini na kufundisha. Hata tukiwa akiwa anaumwa, yeye alikuwa anawaza chuo changu, wanafunzi wangu, ndio hilo kubwa alikuwa analiwazia. Alikuwa hawazi familia yake, alikuwa anawaza familia ya wanafunzi wake. Hilo ndio kubwa ambalo alikuwa akiongelea kipindi hicho chote ambacho tukimuuguza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa. Tumesikiza mambo mazuri kutoka kwa ndugu zetu hapa ambao wamemhadithia na kumsimulia almarhumu Sheikh Bashiru Safya. Tukumbuke kwamba leo ni tarehe 5 mwezi wa pili 2025, na hapa tukiwa Kinyasi, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.